Taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na sakata la Feisal Salum Feitoto pamoja na waajiri wake klabu ya Young Africans, ambapo sakata hilo linaonekana kuwa bichi hivi, ambapo mambo sio mambo kati ya mwajiri na mwajiriwa, ambapo kwa sasa Feisal Salum Feitoto mara baada ya ishu yake ama kesi yake ya kutaka kuvunja mkataba pamoja na waajiri wake Young Africans kushindikana, sasa Feisal Salum Feitoto ameamua kwenda ngazi za juu ili mradi kwenda kuweza kusuluhisha kesi hiyo na aweze kuondoka katika klabu hiyo ya Young Africans salama salimina bila kuwa na kinyongo na mtu. Sasa CAS ndio suluhisho la kesi hii ya Feisal Salum Feitoto. Ndio maana Feisal Salum Feitoto ameamua kwenda katika ngazi hiyo ya juu kabisa ya soka hapa barani Afrika ili kuweza kulisuluhisha swala hilo kati yake pamoja na klabu yake ya Young Africans. Sasa jambo ambalo limewashangaza watu wengi zaidi ni Feisal Salum Feitoto kupitia katika peji yake ya Instagram ikionekana akichangisha pesa kwa ajili ya kuweza kulinunua jalada kwa ajili ya kesi yake hiyo ya kutaka kuvunja mkataba pamoja na waajiri wake klabu ya Young Africans. Umeona eh? Kwa mchezaji kama Feisal Salum Feitoto kuomba msaada, yani achangishiwe pesa, ni sio jambo ambalo linavutia sana wala sio kupendeza namna gani vipi, ila ndo hivyo imebidi Feisal Salum Feitoto ameamua aombe msaada kwa mashabiki na wapenzi wa soka ili mradi waweze kumchangia pesa, ili mradi aende katika hiyo ngazi ya CAS ili kuweza kuvunja mkataba wake yeye pamoja na klabu ya Young Africans, huku Yanga wenyewe wakiwa wamekaa kimya tu, hawajamjibu chochote mpaka hivi sasa. Nakumbuka kuna baadhi ya wachambuzi walishawahi kumwambia Feisal Salum Feitoto ya kwamba akisema aipeleke kesi hiyo CAS haitasikilizwa kwa sababu bado Feisal Salum Feitoto ana mkataba halali na waajiri wake klabu yake ya Young Africans. Umeona hapo kidogo hiyo kesi italeta ukakasi, ila ndo kama hivyo Feisal Salum Feitoto ameamua kuomba msaada, na kupitia katika peji yake ya Instagram nitanukuu maneno ambayo Feisal Salum Feitoto alikuwa ameandika. Ameanza hivi: ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja, na kwa dhati nimeitumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa, sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo ya CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na woga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadri unavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipa gharama za kufungua jalada la kesi ya CAS ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Hapo ni kipande tu ambacho kidogo hapo Feisal Salum Feitoto alikiandika, na palipofuatia Feisal Salum Feitoto alielezea akiweka namba yake ya simu pamoja na namba ya benki ili mradi kuweza kupokea michango hiyo kutoka kwa Tanzania, ili mradi aweze kwenda kuandikisha jalada la kesi yake katika mahakama ya michezo ya CAS. Je, CAS wenyewe wataweza kuisuluhisha kesi hii ya Feisal Salum Feitoto? Lakini kumbuka Feisal Salum Feitoto bado ana mkataba halali na waajiri wake klabu ya Young Africans. Hivyo basi Young Africans wao ndio wenye maamuzi, Feisal Salum Feitoto avunje mkataba ama la, ila kwenda katika mahakama ya CAS ingawa bado una mkataba na klabu yako, hiyo kesi inaweza ikaenda kuwa ngumu. Umeona, na tayari alishaenda kuambiwa, alishaambiwa tayari na baadhi wanasoka atatumia gharama za bure kule CAS, hataweza kuisikiliza kesi yake. Umeona? Pia katika sehemu ya alivyokiandika hapa aliandika, nitaendelea nilipoishia. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu nina itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu ya taifa Tanzania na Zanzibar Hero katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatma Karume na wanasheria wengine watanifanyia kazi bure. Umeona? Yani wale wanasheria wake wote watamfanyia kazi bure. Wewe kama mpenda soka unaweza kumchangia Feisal Toto.